KTN.
To politics now, where speaking in Kisii County today, President William Ruto's allies hit out at the opposition outfit, accusing them of interfering with the government's development agenda.
Now led by Deputy President Professor Kithure Kindiki, they claimed the opposition, led by former Deputy President Rigathi Gachagua, have no agenda and are only pushing for the removal of President Ruto without any knowledge of how to lead the country.
KTN's Daniel Kariuki has more details.
As President William Ruto launched a scathing attack on the opposition in Kisumu, his deputy, Professor Kithure Kindiki, was in Kisii County, accompanied by legislators allied to the government. In a region perceived to be former Interior CS Fred Matiang'i's backyard, the leaders warned the opposition against inciting Kenyans against the government.
Siasa ni kifua ama ni kupembelezana? Si ni kupembelezana? Kwa hiyo mimi najua tutapembelezana, tutasikizana, na mimi kama naibu wa rais nitafanya juhudi zote kusaidia rais katika kazi ya kuunganisha Kenya.
Yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhulumu, hata awapotezee maisha yenyu.
Hii Kenya pahali imefika, lazima mwananchi ajulishwe ukweli, aambiwe kuna timu mbili. Kuna timu chapakazi ambayo mnaiona hapa, ambaye kila siku wako mashinani, wanashikana na vijana wa bodaboda, wanashikana na wamama, wanashikana na wakulima, wanainua biashara yao. Ile ingine ni timu ya sarakasi, drama, fitina na hakuna chochote cha maendeleo mtawahi kuwasikia.
According to them, the opposition has no agenda other than removing President Ruto.
Because that guy can go to whatever extent to seek sympathy. He can go to whatever extent kutafuta huruma na kutafuta kura na kuleta disorder katika hii Kenya yetu. Hawa wale ambao wanapiga siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ambaye haina adabu, tunawaambia wakwende mbali.
Wale watu badala ya kuja kusaidia watu hapa Kenya wanachukua ile bad manners yao kwenda huko, na wameanzisha chama ambaye inaitwa Don't Care Party, sijui inaitwa CP ama SIP ama nini, I don't even understand these characters. Lakini nyinyi watu ya Nyaribari mnasema tutembee pamoja.
DP also told off his predecessor Rigathi Gachagua's criticism of his many economic empowerment drives.
Na mimi nimeletwa hapa na maneno ya maendeleo, maendeleo yenu na mambo ya wananchi.
During the event, several helps groups received economic boost. Daniel Kariuki, KTN.
Former Deputy President Rigathi Gachagua and those backing him in